Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Karibu katika mwendelezo wa makala fupi ya orodha ya mababa watakatifu kuanzia Mtume Petro, habari zake ambazo zimeandikwa katika Injili, Matendo ya Mitume na barua nyingine za Paulo, ambaye amekufa miaka 67 Anno Domino. Kwa zaidi Anno Domino ni nini, basi utaangazia katika kamusi. Na ni kushukuru kwa kuendelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Niendelee kukaribisha makala haya kama ambavyo nimekujuza, ambazo imeanzia katika kiti cha alifa wa Mtume Petro, kuanzia Mtume Petro mwenyewe hadi tutakapokwenda kuhitimisha kwa Baba Mtakatifu wa sasa, Baba Mtakatifu Francisco, ambaye ni Baba Mtakatifu wa 265. Nikusii tuwe sote. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Karibu. Nikukaribishe tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Habari unaoendelea kufuatilia kuhusiana na historia ama simulizi ya mtiririko ama mfululizo wa mababa watakatifu waliowahi kukalia kiti cha alifa wa Mtume Petro. Na kwa mtazamaji ama msikilizaji mpya katika makala hii ama simulizi hii, basi nikukaribishe. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji wa Upashanaji Media ama U Media. Tusonge sote katika uinjilishaji huu, na kwa leo tunakwenda kumwangalia Baba Mtakatifu wa 176 Inosenti wa tatu aliyedumu katika kiti cha alifa wa Mtume Petro kuanzia mwaka 1198 hadi mwaka 1216. Papa huyu alichaguliwa akiwa na umri wa miaka 37 tu, lakini alikuwa mtaalamu katika sheria na katika mafundisho ya dini. Dhamira yake ilikuwa kanisa lisitawaliwe na serikali. Alifaulu kurekebisha mambo mengi na hata aliita mtaguso mkuu wa 12 katika Vatikano. Lakini mambo mengi yaliyotendeka yalikuwa kinyume cha maagizo yake. Kwa mfano, Wakristo wa Magharibi walikwenda kushambulia mji wa Konstantinopolo na walifanya maovu mengi sana. Mwenyewe aliishi kama Mkristo kweli, japokuwa alifahamu sana cheo chake na uwezo wake kama alifa wa Petro na wakili wa Kristo. Akafuatiwa na Baba Mtakatifu wa 177 Honorius wa tatu mwaka 1216 hadi mwaka 1227. Papa huyo alichaguliwa akiwa na umri mkubwa. Alitengeneza kitabu kinachoonyesha mali ya kanisa na ya utawala wake katika Italia. Alikubali mashirika mapya, yaani ya Mtakatifu Dominiko, Mtakatifu Francisco na shirika la Wakarmeli. Naam, ni matumaini yangu mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji wa U Media utakuwa umefarijika na kunufaika kuhusiana na taarifa hii ambayo umeisikia ya Baba Mtakatifu wa 176 Inosenti wa tatu ambaye alidumu kwa mwaka 1198 hadi mwaka 1216. Lakini pia tumeweza kuangazia maisha na historia ya Baba Mtakatifu wa 177 Honorius wa tatu aliyechaguliwa kuanzia mwaka 1216 hadi mwaka 1227 alipoliongoza kanisa Katoliki. Ni imani yangu utaendelea kusubscribe, kushare katika mitandao mingine ya kijamii ili kuweza kushirikisha na wengine waweze kujua taarifa hii. Lakini pia ni muhimu vile vile kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii ambayo umeisikia.
Lakini pia ni vyema na haki kusubscribe ili kuwezesha utume huu uweze kusonga mbele. Na katika hayo yote pia hata kupita tu ni vyema na haki, yaani kulaiki. Asante, ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji. Endelea kufuatilia makala hii ya orodha za mababa watakatifu kuanzia Mtume Petro hadi Baba Mtakatifu wa 265, Baba Mtakatifu Francisco. Asante.